Yeah, nimekusogezea stori moja kubwa kutoka Mtwara ambako kunafanyika Wasafi Festival kwa mara ya kwanza. Wenyewe wanakuambia sanaa imezaliwa upya. Ni siku ambayo itafanyika mapinduzi ya burudani na wanasema kwamba shilingi imepinduka. Sasa wakiwa kwenye tour bus kuelekea Mtwara, Steve Nyerere pamoja na Dudu Baya ambaye msanii mkongwe jina lake lilipotea, lakini hivi karibuni aliweza kurudi tena kwenye chati baada ya kutaja ile listi ya watangazaji mashoga. Wakiwa kwenye basi, Dudu Baya na Steve Nyerere walitaka kuzichapa, ikiwa ni baada ya majibizano kati ya Dudu Baya pamoja na Steve Nyerere, kila mmoja kujiona konki na kila mmoja kujiona yeye ni mkubwa, kila mmoja anastahili kupewa heshima na mwenzake. Katika video anaonekana Steve Nyerere akiwa amesimama na Dudu Baya akiwa amekaa kwenye siti, alafu Steve Nyerere anamwambia Dudu Baya, nitakupiga mambata. Alafu Dudu Baya design kama anamwangalia hivi, anampimia huyu mzee vipi, anaweza kunipiga mambata inakuwaje? Lakini mwisho wa siku Steve Nyerere alishuka kwenye gari na mishe zingine ziliendelea na hakuna ugomvi wowote ambao ulifanyika kutokana na ilikuwa ni maneno tu wanajibizana hapa na pale maneno. Siku zote namzoea Dudu Baya ni mtu wa maneno na Steve Nyerere ni mtu wa maneno. Yaani hawa mafahali wawili hawawezi kukaa zizi moja.
Mimi nakwambia mimi naweza, mimi nakwambia tu. Sio hivyo, usiniite hivyo. Mimi naweza kukupa moja tu. Usiinuke.